Sasa
Ah, salama customer.
nataka nyama ya 400.
400. Okay. 400. Aha.
Mbona unaniwekea mfupa mingi hivyo kwanza?
400. Customer, nyama lazima iendanishe na kamfupa kiasi.
Hii hata haina nyama kwanza. Ah, mimi sitaki hiyo mfupa.
Sasa nisipokuuzia mfupa niuzie nani customer?
Na mbona uko rude hivyo kwanza? Na mimi ni customer wako wa daily.
Customer, kama hutaki nyama sema.
Weka basi, unajua mimi sitaki kujia nyama hapa tena kwako.
Okay, nikatekata ama?
Hapana, weka hivyo.
Ah, customer, asante.
Karibu kwangu.
Ah, asante asante.
Muda mrefu sana tujaonana, keti.
Eh, bwana, mtu mrefu.
Muda mrefu sana babe.
Eh.
Kuja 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 kuja.
Sasa nimeona kuko sawa.
Sasa huyo ni bibi yangu. Babe. Huyu sasa ni yule rafiki yangu tumekuwa na yeye, tumesoma na yeye huko kitambo high school huko. Sasa leo nimempata amefungua business hapa. Nataka nionyeshe venye anafanya hiyo business ya nyama niingie pia.
Huyu ndio bibi yako?
Huyu ndio bibi yangu.
Na huyu ni rafiki yako.
Huyu ndio rafiki yangu. Food iko?
Food iko ready.
Ah, leta food, leta food. Oh.
Eh, unajua alikuja leo kwangu nikamuuzia nyama.
Ah, leo umemuuzia nyama?
Eh. Ai, nimemuuzia nyama kwa hiyo bujari yangu.
Ah, hiyo ni poa, hiyo ni poa bana.
Eh.
Acha leta food tukule.
Okay. Yes.
Karibu karibu kwangu bana, kula.
Asante, asante.
Eh.
Sawa.
Sawa. Sasa tukule bana.
Eh, asante sana. Bro,
Babe, hii chakula ni tamu.
hata kama
Babe, mbona unapatiana mgeni mfupa, mfupa peke yake mfupa?
Ndio mfupa nilekea tukule.
Alikuwekea mfupa? Ulimwekea mfupa?
nilimuuzia nyama lakini si unaelewa mtu akibai nyama lazima mfupa ipitie ndani kidogo.
Ah, so ulimwekea mfupa?
Lakini nilimwekea, lakini hata kama iko ifika hapo hivyo.
Pambana nayo.
Kama uliweka mfupa, pambana nayo tu. Pambana nayo.